Kwingineko, mtazamaji, serikali ya kaunti ya Homa Bay itatumia shilingi milioni 10 kutekeleza mbinu za kisasa za kilimo ili kuongeza uzalishaji katika sekta hiyo. Afisa mkuu wa kilimo katika kaunti ya Homa Bay, Aguko Juma, anasema kiasi fulani cha fedha hizo kitatumiwa kununua pembejeo za kilimo kama vile mbegu na mbolea kwa wakulima wasiojimudu na kutoa uhamasisho kuhusu mbinu za kisasa za kilimo, huku kaunti hiyo ikinuia kujitosheleza kwa chakula.
Wakulima wengi katika kaunti ya Homa Bay wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya hali ya anga katika kutosheleza eneo hilo kwa chakula.
Weather has been challenging, particularly the last season when we had a lot of rainfall and which destroyed the greater part of the Homa Bay County crop production. But we are hoping that this time we are going to have a good harvest.
Akiwahutubia wakulima huko Lambwe, afisa mkuu wa kilimo katika kaunti ya Homa Bay, Aguko Juma, amesema wakulima wengi wangali hawajadhibiti mabadiliko ya hali ya anga na hivyo basi wanahitaji usaidizi kutoka kwa wataalam kuhusu masuala ya kilimo ili wazingatie mbinu za kisasa za kilimo.
Of course, people are planting now and it is late. From experience, we are going to have the same amount of rainfall that we would get every year, but it's going to delay. So I still want to give our people hope that despite the delay in rainfall, they should continue planting and preparing their land and expecting that we are going to get a good harvest.
Aguko alielezea wasiwasi kwamba kwa sasa ni asilimia 20 pekee ya wakulima ambao wamepanda mazao, huku wengi wao wakihofia msimu wa kiangazi huenda ukaathiri mazao yao kwa mara nyingine. Ayera ambaye ni afisa wa kilimo alitaja ufanisi uliopatikana katika teknolojia ya kilimo ambao umewawezesha kuorodhesha maeneo yaliyoathiriwa na kuchukua hatua za kudhibiti hali hiyo.
Those measures that we have taken in terms of vaccination our livestock, we are able to have a better production. We are able to have a number of livestock increased. At the same time, our farmers are able to enhance on their productivity.
Ayera aliwahimiza vijana kuzingatia kilimo ili kupunguza kiwango cha juu cha ukosefu ajira na pia kuiwezesha nchi hii kujitosheleza kwa chakula.